بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: وخير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر الصديق، ثم عمر بن الخطاب، ثم عثمان بن عفان. Bora ya umati huu baada ya mtume wao ni Abu Bakr as-Siddiq, kisha Umar ibn al-Khattab, kisha Uthman ibn Affan. Nuqaddimu haulai thalatha kama qaddamahum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunawatanguliza makhalifa hawa watatu kama walivyowatanguliza masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yakhtalifu fi dhalik, masahaba hawakutofautiana katika hilo. Wamemtanguliza Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman ibn Affan, kisha ndio Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Lam yakhtalifu fi dhalik, masahaba hawakutofautiana katika hilo. Thumma ba'da haulai thalatha, kisha baada ya makhalifa hawa watatu, ashabu shura al-khamsa, ni masahaba ni wenye shura, masahaba watano wenye shura: Ali ibn Abi Talib wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman ibn Auf wa Saad. Kulluhum lilkhilafa, kila mmoja katika wao anafaa kuwa khalifa. Wa kulluhum imamun, na kila mmoja katika wao ni imam, ni kiongozi. Wanadhhabu ila hadithi ibn Umar radhiyallahu anhuma, kunna na'uddu wa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hayyun wa ashabuhu mutawafirun, Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma naskutu. Hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema tulikuwa tukihisabu, na wakati Mtume sallam yuko hai na masahaba wake bado wako wengi, tulikuwa tukihisabu na tukizingatia Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, thumma naskutu, kisha tunanyamaza. Qala rawahu bihadha al-lafzi Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf wa Ahmad fi al-Musnad wa Fadail as-Sahaba wa Abu Ya'la fi al-Musnad wal Khallal fi as-Sunnah والطبراني في الكبير. وفي صحيح البخاري بلفظ كنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعدل بأبي بكر أحدا. Tulikuwa katika zama za Mtume sallam hatumfananishi na Abu Bakar yoyote, hatumfanyi sawa na Abi Bakar yoyote katika masahaba, kwamba tunamtanguliza yeye kwanza ndiyo khalifa wa mwanzo, thumma Umar, thumma Uthman, thumma natruku ashaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam la nufadhilu bainahum, kisha tunawaacha masahaba wa Mtume sallam hatufadhilishi baina yao. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في المنهاج المجلد السادس صفحة 53 بعد المئة: فهذا إخبار عما كان عليه الصحابة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Hii ni kuelezea walivyokuwa juu yake masahaba katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم, walikuwa vipi? Min tafdhili Abi Bakr thumma Umar thumma Uthman, walikuwa wakimfanya bora na kumfadhilisha Abu Bakar kisha Uthman, kisha Umar, kisha Uthman. Masahaba waliofikiana katika hilo hawakutofautiana. وقد روي أن ذلك كان يبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينكره. Imepokewa kwamba hilo lilimfikia Mtume صلى الله عليه وسلم, hajalikanusha kwa nini mwamfanya Abu Bakr radhiallahu anhu ni bora kisha Umar kisha Uthman. Mtume hajalipinga hilo. Wa hinaidhin fayakunu hadha at-tafdhilu thabitan bin-nass, inakuwa kufadhilishwa huku kumethubutu kwa nas. Wa illa fayakunu thabitan bima dhahara, Baina almuhajirin wal ansar ala ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ghairi nakir. Vinginevyo inakuwa jambo hili limethubutu kwa vile ilivyodhihiri baina ya muhajirin na ansar katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupatikana mwenye kulikana jambo hilo. Wa bima dhahara lamma tuwfiya Umar, pia kwa ilivyodhihiri alipofariki Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Fa innahum kullahum bay'u Uthman ibn Affan min ghairi raghbatin wala rahba walam yunkir hadhihi alwilaya munkirun minhum. Masahaba wote baada ya kufariki Umar ibn Khattab walimpa bai'a Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu min ghairi raghbatin wala rahba, bila kupenda kumpendelea yoyote wala kumwogopa yoyote. Walam yunkir hadhihi alwilayata munkirun minhum, wala hajakataa uongozi huu yoyote mwenye kukataa. Wote waliowafikiana kwamba baada ya Umar ni Uthman radhiyallahu anhu, kisha ndiyo Ali ibn Abi Talib. Jambo hili wamewafikiana masahaba wa Mtume sallam. Ikiwa wamewafikiana wao, sisi hatuna letu, hakuna kutia rai zetu kwamba tumtangulize Ali kuliko Abu Bakar, tumtangulize Ali kuliko Umar au kuliko Uthman. La, la, hawa ni watu bora baada ya mitume, lazima tufuate fatawa zao, lazima tufuate kauli zao na jinsi walivyoamua kumtanguliza Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Qala thumma min ba'di ashabi shura ahla badrin min almuhajirin thumma ahla badrin min alansar. Kisha baada ya wenye shura ni watu wa Badr min almuhajirin, masahaba walioshiriki katika vita vya Badr, wale masahaba wa Makka. Thumma ahla badrin min alansar, kisha ahlu badrin, masahaba wale wa Madina walioshiriki katika vita vya Badr, wanafadhilishwa muhajirin kuliko ansar. Min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala qadri alhijra wasabiqa, wanatangulizwa hawa muhajirin kulingana na hijra, kwa kiasi cha hijra na utangulio wao katika Uislamu. Awalan fa awwala, wa mwanzo kisha anayefuatia wa mwanzo, wanafadhilishwa hivyo muhajirin. Awalan fa awalan. Thumma afdalu nnasi ba'da haulai, kisha bora ya watu baada ya hawa ashabu shura, ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alqarnu alladhi bu'itha fihim. Baada ya hawa ashabu shura, kisha ni masahaba wa mtume wa Allah waliobakia, ile karne ambayo mtume alitumilizwa. Hawa ni bora baada ya makhalifa hawa wanne, kisha ashabu shura, kisha masahaba wengine wote. Kullu man sahibahu sana au shahran au yawman au saa waraahu fahuwa min ashabihi, kila aliyesuhubiana na mtume kwa muda wa mwaka mmoja au mwezi mmoja au siku moja au saa moja na akamuona mtume, fahuwa min ashabihi, huyo ni katika masahaba wake. Kullu man sahibahu sana au shahran au yawman au saa waraahu fahuwa min ashabihi, akamuona na kumwamini, sio kumuona peke yake, na akamuona na akamwamini Mtume sallam, huyo anahesabiwa ni katika masahaba wake. Lahu suhbatu ala qadri ma sahibahu, ana usahaba kulingana na kiasi cha alivyosuhubiana naye. Yule aliyesuhubiana naye mwaka mmoja ni aula kuliko aliyosuhubiana naye mwezi au kuliko aliyosuhubiana naye kwa siku moja. Ala qadri ma sahibahu wa kanat sabiqatuhu ma'ahu wa sami'a minhu wa nadhara ilayhi nadhra. Wa kanat sabiqatuhu ma'ahu, ukawa utangulio wake kwenye Uislamu pamoja naye, na akamsikia na kumwangalia nadhara, japo mtizamo mmoja.
Faadnahum suhba huwa afdalu min alqarni alladhi lam yarawhu, wa chini katika masahaba kwa usahaba na kusuhubiana na mtume, wa chini katika wao ni bora kuliko karne ambayo haijamuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadnahum suhba huwa afdalu min alqarni alladhi lam yarawhu, wa chini katika masahaba kwa ubora ni bora kwa usuhuba, ni bora kuliko karne ambayo haijamuona mtume, yani tabi'un. Tabi'un hawajamuona mtume, walioona masahaba. Kwa usahaba wa chini, sahabi ambaye ni dunahum, wa chini wao ni bora kuliko tabi'in. Walau laqullaha bijamii al-a'mal, hawa ambao hawajamuona mtume hata lau wakikutana na Allah kwa amali zote bado hawajafikia ubora wa sahabi mmoja ambaye tayari alimuona mtume sallam na kumwamini. Kana haulai alladhina sahibu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wara'auhu wasami'u minhu, walikuwa hawa ambao walisuhubiana na mtume sallam na wakamuona na kumsikia da'wa yake. Wa man ra'ahu bi'ainihi wa amana bihi walau sa'a afdalu bisuhbatihi min at-tabi'in, aliyemuona mtume sallam kwa macho yake na akamwamini, walau saa, alimuona japo kitambo kidogo, huyu ni afdal, ni bora bisuhbatihi, kwa usahaba wake, min at-tabi'in, kuliko tabi'in ambao hawajamuona mtume sallallahu alaihi wasallam, walau amilu kulla a'mali alkhair, hata kama wakifanya amali zote za khairi tabi'in hawawezi kufikia ubora wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim waliomwamini mtume na wakamuona. Kwa hiyo Uislamu unaweka daraja hizo, unaweka Uislamu daraja hizo za kufadhilishwa baadhi ya watu kuliko wengine. Uislamu umeweka hivyo, na Allah azza wa jalla katika Quran anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume hao tumefadhilisha baadhi yao kuliko baadhi nyingine. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ameweka darajati mpaka kwa mitume. Kwa mitume, masahaba pia wanafadhiliana watu wengine waliobakia. Si kwamba watu wote ni Waislamu wote ni sawa, imani yako ni kama imani ya Abubakar, hakuna hiyo. Wamfikia Abubakar kwa imani wewe. Kwa hiyo wa Uislamu umeweka daraja hizo, tafdhilu baadhi nasi ala baadhi ipo katika Uislamu. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة المجلد الثامن صفحة 82 بعد 300 إلى 87 بعد 300: الصحبة فيها عموم وخصوص. Usahaba una umum na khusus, una kuenea na una khusus. Fayuqalu sahibahu sa'atan wa yawman wa jum'atan wa shahran wa sana wa sahibahu umruhu kullahu. Husemwa hivyo, mmoja amesuhubiana na mtume saa moja na siku moja na wiki moja na mwezi mmoja na mwaka mmoja. Wasahibahu umruhu umurahu kullah, na alisuhubiana na mtume katika umri wake wote. Walihadha qala Ahmad ibn Hanbal fi risalati allati rawaha Abdus ibn Malik anhu man sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sana au shahran au yawman au sa'a au ra'ahu mu'minan bihi fahuwa min ashabihi lahu min as-suhbah ala qadri ma sahibah. Aliyesuhubiana na mtume kwa mwaka mmoja au kwa mwezi mmoja au kwa siku moja au kwa saa moja au alimuona mtume hali ya kumwamini, fahuwa min ashabihi, huyo ni katika masahaba wa mtume. Lahu min as-suhbati ala qadri ma sahibah, ana katika usahaba kwa kiasi cha alivyosuhubiana naye. Haiwezekani mtu mmoja kasuhubiana na mtume kwa siku moja awe sawa na aliyesuhubiana na mtume katika umri wake wote, sio sawa.
Qala wa hadha qawlu jamaahiri alulama min alfuqahai wa ahli alkalami wa ghairihim. Hii ni kauli ya kundi la maulama katika maulama wa fiqhi wa ahlu alkalami wa ghairihim, yauduna fi ashabihi man qallat suhbatuhu wa man kathurat. Min يبدو من قلت ليس من قلت. Yauduna fi ashabihi man qallat suhbatuhu wa man kathurat, wanaohesabu ni katika masahaba wa mtume wale ambao ni uchache kusuhubiana kwake na wale ambao ni wingi amesuhubiana sana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dhalika khilafun dhaif, katika jambo hilo kina khilafu dhaifu, khilafu yenyewe haina nguvu. Wadalilu ala qawli aljumhur ma akhrajahu fi sahihain an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yati ala an-nasi zamanun yaghzu fi'amun minan nas, itakuja katika watu zama fulani, yaghzu fi'amun minan nas, watapigana jihadi kundi katika watu. Fayuqalu, wataambiwa, hal fikum man raa rasul Allah sallam, wataulizwa, je, katika nyinyi kuna waliomuona mtume wa Allah sallam? Fayaquluna na'am, watasema ndiyo. Fayuftahu lahum, watafunguliwa. Thumma yaghzu fi'amun minan nas, kisha watapigana jihadi kundi katika watu. Fayuqalu, wataulizwa, hal fikum man raa man sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, je, yupo katika nyinyi aliyewaona wale waliosuhubiana na mtume sallam, aliyewaona masahaba? Fayaquluna na'am, fayuftahu lahum, watafunguliwa. Thumma yaghzu fi'amu minan nas, kisha watapigana jihadi kundi katika watu. Fayuqalu, wataulizwa, hal fikum man raa man sahiba rasulullah sallam, je, yuko katika nyinyi aliyewaona wale waliosuhubiana na wale waliosuhubiana na mtume wa Allah sallam, atba'u tabi'in? Fayaquluna na'am, fayuftahu lahum, watafunguliwa. Wa hadha lafdhu Muslim. Hizi ni karne tatu bora zilizoelezewa katika hadithi hii. Walahu fi riwayatin ukhra yati ala nnasi zamanun yub'athu minhumul ba'thu, itakuja katika watu zama ambazo yub'athu minhumul ba'thu, watapelekwa kundi la watu. Fayaqulun, watasema, undhuru hal tajiduna fikum ahadan min ashabi rasulillahi sallam, angalieni je mnapata katika nyinyi yoyote katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayujadu rajulu, atapatikana mtu mmoja. Fayuftahu lahum bihi, watafunguliwa kwa sababu ya mtu mmoja huyo. Thumma yub'athu alba'thu athani, kisha litapelekwa kundi la pili. Fayaquluna hal fikum man raa ashaba rasulillahi sallam, je yuko katika nyinyi aliyewaona masahaba wa mtume wa Allah sallam? Fayaquluna na'am, fayuftahu lahum bihi, watafunguliwa kwa sababu yake. Thumma yub'athu alba'thu thalith, kisha litapelekwa kundi la tatu. Fayuqalu undhuru hal tarawna fikum man raa ashaba rasulillahi sallam, je mnawaona katika nyinyi wale waliowaona masahaba wa mtume wa Allah sallam? Fayaquluna na'am. Thumma yakunu alba'thu arrabi, kisha litakuwepo kundi jingine la nne. Fayuqalu hal tarawna fikum ahadan raa man raa ashaba rasulillahi sallam, fayujadu arrajulu, atapatikana mtu mmoja. Fayuftahu lahum bihi, watafunguliwa kwa ajili yake. Qala wa lafdhu al-Bukhari thalathu marrat karriwayati al-ula, lakin lafdhahu ya'ti ala an-nasi zamanun yaghzu fi'amun min an-nas. وكذلك قال في الثانية والثالثة، وقال فيها كلها صاحب، ليس رأى، صاحب، وقال فيها كلها صاحب بدل رأى. هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Qala walau amilu kulla a'mal alkhair, hata kama japo walifanya amali zote za kheri hawawezi kuwafikia masahaba kwa fadhila zao na daraja zao kubwa. Qala huna fadalla ala anna ar-ra'iya huwa sahibu. Hii inafahamisha kwamba lafdhi hili inafahamisha kwamba ar-ra'iya, huyo mwenye kuona, huwa sahibu, ndiyo sahabi. Wan nabii sallam lam yuqayyid as-suhbata biqaidin, Mtume hajaweka sharti ya usahaba kwa sharti yoyote, wala qaddaraha biqadrin, wala kuukadiria usahaba kwa kiasi fulani, bal allaqa alhukma bimutlaqiha wala mutlaqa laha illa ar-ru'ya, bali aliifunga ile hukmu kwa kuachilia usahaba, wala mutlaqa laha illa ar-ru'ya, hakuna lenye kuachilia usahaba isipokuwa kumuona Mtume sallam, kumuona Mtume yani kukutana naye pamoja na kumwamini. Kila aliyekutana na Mtume na kumwamini, huyo ndiyo sahabi. Kwa hiyo kumuona maulama fasiri kukutana naye, kwa sababu wanasema kulikuwa kuna masahaba wengine vipofu hawajamuona, lakini kukutana naye. Ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar katika taarifu ya sahabi qala man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat alayhi ridda fil asah. Hakusema marraa an-nabiy, sahabi marraa an-nabiy ni aliyemuona Mtume. Al-Hafidh Ibn Hajar taarifu yake as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni aliyekutana na Mtume sallam na akamwamini na akafa juu ya imani yake, huyo ndio sahabi. Kwa man laqiya ndio taarifu bora walioichagua maulama, kwa sababu kuna masahaba wengine hawajamuona Mtume, walikuwa ni vipofu. Ukisema maraa, hawa utawatoa hawa masahabi waliokuwa vipofu, utawatoa katika usahaba, sababu walikuwa ni vipofu, hawajaona sura ya Mtume. Lakini malaqiya nabiyya, sahabi ni aliyekutana na Mtume sallam akamwamini na akafa juu ya imani, huyu ndio sahabi. Idhan wala mutlaqa laha illa ru'ya, wanafasiri isipokuwa kukutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah المجلد السادس صفحة 26 بعد 200: والمقصود أن فضل الأعمال وثوابها ليس لمجرد صورها الظاهرة بل لحقائقها التي في القلوب. Makusudio ni kwamba fadhila za amal za ibada hizi na thawabu zake si mujarrad wa sura zake za dhahiri amali hizo. Fadhila za hizi amal na thawabu zake si mujarrad wa sura zake amali hizi zilizo dhahir, bal lihaqaiqiha allati fil qulub, bal ni kwa uhalisia wake amali hizo katika nyoyo. Wannasu yatafadhaluna fi dhalik tafadhulan adhima, watu wanazidiana katika hilo kuzidiana kukubwa. Kila mmoja asali, kila mmoja anasali sala tano, kila mmoja afunga Ramadhani, lakini je, nyoyo zao ile ibada iko vipi katika moyo wake? Hili ndio linaleta kufadhiliana, sio mujarradi wa kusali na mujarradi wa kufunga. Wa hadha mimma yahtaju bihi man rajjaha kulla wahidin min as-sahaba ala kulli wahidin mimman ba'dahum. Hili ni katika jambo ambalo, ni katika mambo ambalo hutolea hoja wale wanaotilia nguvu, waliomtilia nguvu kila mmoja katika masahaba kuliko kila mmoja katika walio baada yao. Katika hili ndivyo wanavyorajihisha na kutia nguvu kila mmoja katika masahaba kuliko kila mmoja katika waliokuja baada yao. Fa innal ulamaa muttafiqun ala anna jumlata as-sahaba afdalu min jumlati tabi'in. Maulama wamewafikiana kwamba jumla ya masahaba ni bora kuliko jumla ya tabi'in. Lakin Hal yufaddalu kullu wahidin min as-sahaba ala kulli wahidin mimman ba'dahum, lakini je, hufadhilishwa kila mmoja katika masahaba kuliko kila mmoja katika watakaokuja baada yao? Ni mmoja mmoja wanafadhilishwa. Wayufaddalu Muawiya ala Umar ibn Abdul Aziz, je, hufadhilishwa Muawiya kuliko Umar ibn Abdul Aziz? Dhakara al-Qadhi Iyad wa ghayruhu fi dhalik qawlain. Al-Qadhi Iyad na sio kwa yeye wametaja kauli mbili katika masala haya. Wa anna al-aktharin yufaddiluna kulla wahidin min as-sahaba, wengi katika maulama wanamfadhilisha kila mmoja katika masahaba. Kila mmoja katika masahaba ni bora kuliko kila mmoja katika tabi'in. Wa hadha ma'thurun an Ibn al-Mubaraka wa Ahmad ibn Hanbal wa ghairihima. Hili pia limenukuliwa jawabu hili kutokana na Ibn al-Mubarak na Ahmad ibn Hanbal na wengineo. Kwa hiyo masahaba ni bora kuliko watu wengine waliokuja baada yao. Masahaba ni bora baada ya mitume, ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim kwa ubora. Ubora wa nini? Ubora wa iman, ubora wa ibada, ubora wa kila kitu. وقال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: ومن انتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، من kumpunguzia cheo yoyote katika masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم, au abghadhahu, au alimchukia, lihadathin kana minhu, kwa tukio lolote lililokuwa kwake, au dhakara masawiahu, au alitaja maovu yake. Yoyote aliyetaja maovu ya sahabi, kana mubtadi'an, huyo anakuwa ni mzushi. Aliyetaja hayo maovu ya masahaba, kana mubtadi'an, anakuwa ni mzushi, hatta yatarahama alaihim jamia, mpaka waombee rahma wote masahaba. Hatta yatarahama alaihim jamia, mpaka waombee rahma za Allah wote. Wayakuna qalbuhu lahum salima, na uwe moyo wake kwa masahaba ni wenye kusalimika na chuki, ni wenye kusalimika na bughdha kwa masahaba. Wayakuna qalbuhu lahum salima. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah al-Mujallad as-Sadis صفحة 5 بعد 300: وإذا كان كذلك فنقول ما علم بالكتاب والسنة والنقل المتواتر من محاسن الصحابة وفضائلهم لا يجوز أن يدفع بنقول بعضها منقطع وبعضها محرف وبعضها لا يقدح فيما علم. Asema ikiwa hivyo tunasema lililojulikana kwa Qur'ani na Sunna, jambo lililojulikana kwa Qur'ani na hadithi za Mtume na nukuu ambazo ni mutawatir, ni zipi zilizojulikana? Min mahasini sahaba, kuelezea mambo mazuri ya masahaba walioyafanya, wa fadhailihim, na ubora wao, fadhila zao zilivyoelezewa kwa Qur'ani na Sunna na nukuu mutawatir. Ikiwa tunajua hivyo, fala yajuzu an yudfa'a binuqulin ba'dhaha munqati, haijuzu kuzuia hayo kwa nukuu ambazo baadhi zake ni munqati, zimekatika, si muttasil, wa ba'dhaha muharraf, baadhi ya nukuu hizo ni muharraf, zimebadilishwa, wa ba'dhaha la yaqdahu fima ulima, baadhi ya nususi hizo na nukuu hizo hazitii ila haya tuliyoyajua. Fa innal yaqina la yazulu bishakki, uhakika hauondoki kwa shaka. Fa innal yaqina la yazulu bishakki, uhakika hauwezi ukaondoka kwa shaka. Tuna uhakika kwamba Allah amewasifu masahaba wake katika Qur'ani. Tuna uhakika kwamba Mtume sallam amewasifu masahaba wake katika hadithi na nukuu mutawatir kwa hilo. Tuna uhakika hilo. Sasa mtu akija sahabi fulani alikuwa kadha, sahabi fulani alikuwa anywa tembo wakati wa Mtume, ni sahabi lakini ni mzinifu. Hatuwezi tukakubali hilo. Tunafuata sifa za Allah alivyowasifu masahaba wa Mtume, Mtume sallam hadithi zake alivyowasifu masahaba wake.
Hatuwezi tukafuata nukuu ambazo hazina uhakika wowote. Fa innal yaqina la yazulu bishaki, uhakika hauwezi ukaondoka kwa shaka. Wa nahnu qad tayaqanna ma dalla alayhi alkitabu was-sunna wa ijma'u as-salafi qablana, sisi tuna uhakika na vile ilivyofahamisha Qur'ani na hadithi na itifaki ya salaf waliokuwa kabla yetu watu wema. Wama yusaddiqu dhalika min an-nuqulati al-mutawatira min adillati al-aqli, pia yanayosadikisha hayo katika nukuu mutawatira dalili za kiakili. Dalili za kiakili pia zinasadikisha hayo. Min anna as-sahaba radhiyallahu anhum afdalul khalqi ba'da al-anbiya, masahaba ndio bora watu wote baada ya mitume. Fala yaqdahu fi hadha umurun mashkukun fiha, hayatii ila haya na kukashifu haya mambo yaliyotiliwa shaka. Fakaifa idha ulima butlanuha, vipi itakapojulikana ubatili wa nukuu hizo? Mashia ndo wanaoleta chokochoko hizi kwa masahaba alikuwa hivi, masahaba walirtadi, warongo mashia. Imam Shafi'i anasema hakuna watu warongo duniani kama mashia. Alimamu Shafi'i asema sijaona katika watu wa bid'a watu warongo sana kuliko hawa marafidha mashia. Sasa wanasema tu oh, masahaba walirtadi baada ya kifo cha mtume. Nani alirtadi? وقال رحمه الله شيخ الإسلام في الصارم المسلول صفحة 81 بعد 500: ومن عرف السيرة وأيام رسول الله صلى الله عليه وسلم وما قاموا به من الأمر ثم كان مؤمنا يحب الله ورسوله لم يملك ألا يحبهم، كما أن المنافق لا يملك ألا يبغضهم. Anayejua sira, mwenendo wa Mtume sallam na siku za Mtume wa Allah sallam, wama qamu bihi min al-amri, na mambo walioyasimamia hao masahaba, thumma kana mu'minan, kisha mtu huyo akawa ni mu'min, yuhibbu Allah wa rasulahu, anampenda Allah na mtume wake, lam yamlik alla yuhibbahum, hamiliki kutowapenda masahaba wa Mtume sallam. Lam yamlik alla yuhibbahum, lazima atawapenda masahaba wa Mtume sallam. Kama anna almunafiqa la yamliku alla yubghidhahum, kama ilivyo munafiki kwamba hamiliki kutowachukia. Tumeelewa? Kwa hiyo mu'min kamili hawezi kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mu'min mwenye imani kamili hawezi kuwachukia masahaba wa Mtume sallam, lazima atawapenda kwa sababu mambo mengi walioyasimamia kwa ajili ya kuitetea dini hii ya Allah azza wa jalla. Idhan waman intaqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au abghadahu lihadathin kana minhu au dhakara masawi'ahu kana mubtadi'an hatta yataraham alayhim jami'an wa yakuna qalbuhu lahum salima. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini المتوفى سنة 34 بعد 200 رحمه الله. نعم. قال في مجموع الفتاوى المجلد صفحة 85 إلى 58: من لعن أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، من يكملاني yoyote katika masahaba wa Mtume sallam, ka Muawiya ibn Abi Sufyan wa Amr ibn al-As wa nahwihima wa man huwa afdalu min haula'i ka Abi Musa al-Ash'ari wa Abi Huraira wa nahwihima, au man huwa afdalu min haula'i ka Talha wa Zubair wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib au Abi Bakr as-Siddiq wa Umar au Aisha ummi al-mu'minin wa ghairi haula'i, na wengineo wasiokuwa hawa katika masahaba wa Mtume sallam, fa innahu mustahiqqun lil'uqubati albaligha, anayewachukia hawa au anayemlani yoyote katika hawa anastahiki adhabu kubwa.
Biittifaqi a'immati din, wa itifaqi ya maimamu wa dini. Watanazaa alulama, maulama wamekhtalifiana, hal yuaqabu bilqatli au ma duna alqatli, huyo anayemlani yoyote katika masahaba ataadhibiwa kwa kuuawa au adhabu iliyo chini ya kuuawa. Hapa pana ikhtilafu, lakini kustahiki kuadhibiwa, kama kuna kiongozi wanastahiki kuadhibiwa hao wanaomlani yoyote katika masahaba. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullah, wa khayru hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr as-Siddiq, bora ummati huu baada ya mtume wao ni Abu Bakr as-Siddiq, kisha Umar, kisha Uthman ibn Affan. Nuqaddimu haulai thalatha, tunawatanguliza makhalifa hawa watatu, kama qaddamahum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walam yakhtalifu fi dhalik. Vile vile alivyosema Imamu Ahmad na Imamu Ali ibn al-Madini anasema maneno haya haya, tunawatanguliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama walivyotangulizwa na masahaba hawajatofautiana katika hilo. Thumma min ba'di thalatha ashab ash-shura al-khamsa, kisha baada ya masahaba hawa watatu, makhalifa hawa watatu ni ahlushura watano, Ali wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Malik, kulluhum yasluhu lilkhilafa wa kulluhum imam, kila mmoja katika hawa anafaa kwa ukhalifa na kila mmoja katika wao ni imam, kama faala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thumma afdalu nnas ba'da ashabi rasulillahi sallam alqarnu alladhi bu'itha fihim kullihim, kisha bora ya watu baada ya masahaba wa mtume wa Allah sallam ni ile karne ambayo mtume alitangulizwa kwao wote, masahaba wote. Man sahibahu sana, aliyesuhubiana na mtume kwa muda wa mwaka mmoja au shahran au mwezi mmoja au saa, au raahu au alimuona, au wafada ilaihi au alifika kwa mtume, fahuwa min ashabi, yeye pia ni katika masahaba wake. Lahu min as-suhbati ala qadri ma sahibah, ana yeye katika usahaba kwa kiasi cha alivyosuhubiana naye mtume sallam. Fadnahum suhba huwa afdalu min alladhina lam yarawhu, wa chini wao kwa usahaba ni bora zaidi kuliko wale ambao hawajamuona mtume sallam. Walau laqullah azza wa jalla bijami'il a'mal, hata wakikutana na Allah azza wa jalla kwa amali zote. Kana alladhi sahiba an-nabiy sallam wa ra'ahu bi'ainihi wa amana bihi, anakuwa yule aliyesuhubiana na mtume na kumuona kwa macho yake na akamwamini, walau saa, japokuwa kitambo kidogo, afdalu bisuhbatihi, anakuwa ni bora kwa usuhuba wake, mina tabi'ina kullihim, kuliko tabi'ina wote ambao hawajamuona mtume sallam, walau amilu kulla a'mali alkhair, hata wakifanya amali zote za khairi hawezi kufikia ubora wa masahaba hao. Waqala al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullah, waman tanaqqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au abghadahu, mwenye kumpunguzia yoyote katika masahaba wa mtume sallam au akamchukia, lihadathin kana minhu, kwa tukio lolote lililokuwa kwake, au dhakara masawiahu, au alitaja maovu yake, fahuwa mubtadi, huo ni mzushi, hatta yatarahama alaihim jamia, mpaka waombee rahma wote, fayakuna qalbuhu lahum salima, uwe moyo wake kwao ni wenye kusalimika na kuwachukia, ni wenye kusalimika na kuwaudhi masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.